Sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 10 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwezi Septemba 2021 Wizara iliingia mkataba wa ushirikiano na TANESCO kwa ajili ya matumizi ya pamoja ya miundombinu inayojengwa. Kupitia mkataba huo, miundombinu inayojengwa kwenye nguzo za TANESCO nchi nzima zinazojumuisha nyaya za mawasiliano zitatumiwa kwa pamoja. Hivyo kupitia ushirikiano huo utawezesha TTCL kuunganisha wateja maeneo ya biashara na nyumbani, yani fiber to X, kwenye mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa gharama nafuu, kwa kuwa gharama za uwekezaji zitapungua. Aidha, serikali inaongeza uwezo wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kutoka kiwango cha 200G hadi 800G. Kuongezeka kwa kiwango hiki kitasaidia kupunguza gharama, hali itakayopelekea kuwaunganisha wateja wengi zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, mkakati mwingine wa serikali ni kuondoa wizarani shughuli zote za mkongo wa taifa wa mawasiliano na kupeleka TTCL. Suala hili litawezesha TTCL kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya kibiashara kwa haraka zaidi inayojumuisha masuala ya kuwaunganisha wateja kwenye mkongo huo. Aidha, serikali inaongeza kiwango cha internet bandwidth kinachotumiwa na taasisi 312 za serikali, taasisi za utafiti na elimu ya juu kutoka 2.1G kwenda 20G. Hii itapunguza gharama za intaneti kwa taasisi hizo pamoja na zingine zitakazounganishwa.
Mheshimiwa Dr. Kimei, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali lakini niseme kwamba tunajua kwamba uwekezaji kwenye TTCL unaweza ukageuka kuwa ni mkakati mzuri wa kuongeza mapato ya serikali, na tatizo ya kuunganisha watu inatokana tu na gharama hizo. Njia mojawapo ya kupunguza gharama hizo ni kuwezesha TTCL kupata mtaji au kupata mkopo kwa kupata dhamana ya serikali, kutumia dhamana ya serikali ili iweze kuwaunganisha watu na kuwachaji pole pole kidogo kidogo kwa miaka miwili mitatu. Hizo gharama zitakuwa chache, zitakuwa ndogo na watu wataomba kujiunga kwenye mkongo huu ambao ni cha msingi sana. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba siku za karibuni tumesikia kwamba TCRA inataka kugawa spectrum, masafa ya spectrum za 5G. Na tunajua kwamba nchi hii, zama hizi ni zama za Internet of Things na ni artificial intelligence tunaingia, na inahitajika sana 5G, spectrum za 5G.
Mheshimiwa Kimei, swali.
Naomba niulize serikali, je, imejipanga namna gani kuwezesha TTCL kupata masafa ya kutosha ya 5G katika ugawaji wa spectrum hizo?
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Dr. Charles Stephen Kimei, mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Swali la kwanza anauliza serikali kama iko tayari kuiwezesha shirika la mawasiliano TTCL kupata mtaji. Majibu ni kwamba pamoja na kwamba tumeendelea kuwekeza, hata bajeti hii iliyopita hapa tu, serikali imetenga zaidi ya bilioni 150 kwa ajili ya kujenga mkongo, na huu mkongo tunaukabidhi sasa kwa TTCL ili TTCL waweze kuendesha kibiashara, ikiwemo kutafuta fedha kwenye vyombo vya fedha kwa ajili ya kujenga, kuimarisha na kuwahudumia wateja wao. Uamuzi huu utaboresha huduma na kuupa mtaji TTCL. Swali la pili, kama tuko tayari kutoa upendeleo maalumu kwenye umiliki wa spectrum. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Internet of Things ndio dunia inakokwenda, na ni kweli kwamba 5G itakwenda kubadilisha matumizi hayo, lakini kama serikali mauzo ya hizi spectrum tunayauza kwa uwazi na tunataka kila mmoja akashiriki, na kwa kweli hatuna mpango wa kumpendelea mtu. Na hivi juzi tumefanya mnada tukapata zaidi ya dola milioni 187 kwa sababu mnada ulitenda haki, kila mmoja aliingia sokoni akashindana akapata ambacho alikuwa anastahili kupata.